Duniani alikuwa ni mtu anayemwasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya maasi. Sasa yule mama alipokuwa amefariki, mwoshaji amekwenda kumwosha, na yeye anamfahamu vizuri maiti namna tabia yake ilivyokuwa. Alipofika pale, wakati anamuosha, akapitisha mkono kwenye sehemu zake za siri. Kisha yule mama mwoshaji akasema, aswa hadha alfarju rabba, tupu hii ya huyu maiti huyu ilimwasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusengenya, ambao usengenyaji huo tulikatazwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaambiwa kwamba ukisengenya funga yako thawabu zake zinapungua. Aliposema neno hilo, faltaqasat yadu, mkono wake yule mama ukawa umeganda pale pale kwenye tupu ya marehemu, hawezi kuutoa. Na tunategemea baada ya maiti kuoshwa afanyiwe taratibu zake akazikwe, lakini muoshaji amegandamana na maiti, si mwenyewe mzima, ni ule mkono wake. Alipofikisha kwenye tupu ya marehemu akasema, aswa hadha alfarju rabba, hii tupu ilimwasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuonyesha usengenyaji ni kitu kibaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani yule mama mwoshaji, mkono wake ukaganda pale pale kwenye tupu. Yakafanyika ya kufanyika, fatwa mbalimbali, fabaadhum yaqul tuqta yadu, baadhi yao wakasema huyu mwoshaji huyu, ili tukazike, hakuna budi kuukata mkono wake, kwa sababu mkono ushagandamana, tunafanya nini? Inatakiwa tukate mkono wake. Na wengine wakatoa shauri zao mbalimbali, lakini Imamu Malik alipoendewa, yeye akatoa fatwa. Kabla ya kusema lolote, aliwaambia wale, nendeni fasaluha, mkamuulize yule mwoshaji, madha qala, kitu gani amesema? Madha qalat ala haqi almayit, kitu gani amesema katika haki za maiti? Yule aliyekufa amesema nini? Haiwezekani Mungu ampe mtihani wa namna hii, kuna kitu atakuwa amekosea. Wakaenda kumuuliza yule mama, hali ya kuwa bado mkono wake uko pale pale kwenye tupu ya maiti. Ni kitu gani umekifanya? Kitu gani umesema? Tumeelekezwa na kiongozi, tuje kuuliza wewe, nini umefanya? Anasema, nilipofikisha mkono wangu kwenye tupu yake, fakultu, nikasema aswa hadha alfarju rabba, hii tubu hii imemwasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Malik akaamrisha, baada ya kuwa amejua tatizo hili limetokana na kusengenya, ambayo tunazungumzia usengenyaji ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza ndani ya Ramadhani, akituambia ya kwamba kule kusengenya kunapunguza malipo ya mfungaji. Imam Malik akaamrisha yule mama apigwe mijeledi 80 kwa sababu amefanya mambo mabaya haya ya kuchafua maiti, ya kumsengenya maiti. Alipopigwa ile mijeledi, ule mkono ukawa umeachia. Tunajifunza nini? Kwamba tumeondoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitukataza kusema urongo, akatukataza kusengenya, kwa kuwa funga zetu zinapunguziwa malipo. Sasa tuko katika mwezi wa Shawwal, tumeondoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunapaswa, tunayo kila sababu ya kuyaacha haya ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza ndani ya Ramadhani, miongoni mwa kusengenya na kusema urongo. Haya ndiyo yawe maisha yetu. Tukifanya vile tutakuwa tumefaulu sana. Watukufu ndugu zangu, kwamba Ramadhani ishatuondoka, kilio chetu kikubwa ni watu waendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio lengo la Ramadhani, kwamba Ramadhani hatunayo, lakini ili uonekane wewe una Ramadhani ni kuendelea kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyoeleza kwamba mtu mmoja alikutwa analia baada ya Ramadhani kuondoka, kilio kikubwa. Anaambiwa unalia nini? Nasema umeondoka mwezi wa tarawih, madha shahru saada, umeondoka mwezi wa wema, umeondoka mwezi ambao nilikuwa nikifanya kheri na nilikuwa nyingi zaidi, nilikuwa nikifanya ibada ya sunna na nilikuwa kama faradhi katika miezi mingine. Walokuwa na uchungu wa Ramadhani wanalia kwa kuondoka Ramadhani. Lakini Sheikh alimwambia da'al buka, acha kulia, fa in baqita ala taqwa baqiya Ramadhanu daim. Ukiendelea kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Ramadhani inaendelea kuwa na wewe siku zote. Kwa hiyo na sisi tuendelee kuwa na Ramadhani, Ramadhani ya kimaanawi. Maana yake tuendelee kuwa ni wacha Mungu, tuyafanye yote ambayo tulikuwa tumeamrishwa kuyafanya sana ndani ya Ramadhani, na baada ya Ramadhani tuendelee kuyafanya, yakiwemo masala ya kutoa, masala ya kutoa. Kwa kumalizia ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir, hakika si mengineyo wale ambao wanashughulika na masala ya kuimarisha misikiti, masala ya kujenga misikiti, masala ya kujitolea kwa ajili ya misikiti. Sio kila mtu, sio kila mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man amana billah, man amana billah ni yule anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimshangae mtu ana pesa na hawezi kutoa kwa ajili ya msikiti, sio amana billah. Innama ya'muru masajid Allah, hakika si wengine wale wanaimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe aliyetuumba anasema man amana billah, ni yule anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwatakieni njema. Mungu atukubalie saumu zetu. Mungu atukubalie yale yote tuliokuwa tumeyafanya. Mungu atuondolee fitna katika vifua vyetu. Maana Waislamu walipofikia leo kuna fitinishana kwenye vitu vya ajabu ajabu. Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Mengine madogo madogo kwenye maslahi ya kiulimwengu yaacheni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.